Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo wa leo kwa kuweza kutupatia pointi 3. Vile vile tunamshukuru mdhamini wetu GSM pamoja na ufundi na pamoja na benchi la ufundi pamoja na uongozi wetu wa Yanga kwa kuweza kuweka hii hamasa. Nikiwa kama kapteni msaidizi na mwakilishi wa wachezaji wenzangu kwamba tunashukuru sana kwa hii hamasa, na sisi tunapenda kumwahidi kwamba hatutomwangusha. Naamini kabisa mechi zote zinazofuata sisi kama wachezaji tunatambua umuhimu wetu, tunahitaji pointi 3 kwa sababu Yanga unajua ni timu kubwa. Yanga brand ishazoea Yanga kila mwaka, basi kukosa kombe msimu huu, msimu unaokuja wanachukua kombe. Mimi na imani msimu huu hata kama tumeanza vibaya, na imani msimu huu tutafanya vizuri na kombe tutalitetea msimu huu.